Nilimkuta mtoto amepoteza fahamu, nikamchukua mpaka hospitalini, lakini namshukuru Mungu alinipigania. Nililazwa General, nikakaa, nikakutana na daktari specialist wa vichwa, akaenda kupiga. Kwanza alipiga x-ray, x-ray yake ni hii hapa. X-ray yake ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Mnaweza mkaitazama. Hii hapa ni x-ray yake ya kwanza. Ya kwanza ni hii hapa. Naomba unishikie. X-ray yake ya kwanza ni hii hapa. Walipomtazama walisema kwamba ana shida, lakini wakaja wakampiga x-ray hii hapa, wakasema kwamba fuvu lake limebonyea. Ukiangalia upande huu hapa unaona fuvu limebonyea. Tulipotoka hospitali tukafika General, General akasema ya kwamba anatakiwa aingizwe kwenye CT scan, apigwe atazame kwa ndani, je, hii damu iliyovilia pembeni imeingia kwenye ubongo? Ndipo akapigwa CT scan. Alipopigwa CT scan akakutwa ili fuvu lake limepasuka, lakini damu iliyokuwa imejaa kichwa kimevimba, haikuingia kwenye ubongo. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Basi nikamshukuru Mungu sana, nikamwambia Mungu nakushukuru kwa kunishindia jambo hili. Daktari akaniambia kwamba mama, kuwa mwaminifu na pili mshukuru Mungu kwa hili tendo lilotokea, maana hii damu ingeingia kwenye ubongo ulikuwa unampoteza mtoto. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nilivyoendelea kukaa pale General, daktari akaniambia kwamba tumeisoma hii CD yake, ni kweli fuvu lake limepasuka, lakini damu haikuweza kuingia kwenye ubongo. Kwa hiyo tutakupa dawa ataenda kutumia. Tutakupa almost wiki 2 akae. Atakapokaa nyumbani huo unamwangalia, endapo atapata kusinzia sana, atapigwa degedege, atatapika. Mara moja mkimbize hospitalini aje afanyiwe operation ya kichwa. Nilimuomba Mungu sana, nilifunga siku 7 nikimlilia Mungu. Lakini kutokana na hizo siku, hiyo degedege haikumpiga wala hakusikia kutapika wala kulala, alikuwa analala kawaida. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na ule uvimbe ulikuwa umevimba eneo hili hapa, kulikuwa kuna uvimbe mkubwa sana. Hapa kulikuwa kuna uvimbe mkubwa sana. Lakini namshukuru Mungu, siku kadri zinavyozidi ile uvimbe unaisha na kichwa chake kinarudi kuwa kawaida, yani kinakuwa normal.